Aliyekuwa spika wa Bunge Job Ndugai afariki dunia. Dodoma, Agosti 6, 2025. Taifa limeguswa na msiba mzito kufuatia kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Kongwa, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai aliyefariki dunia leo akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini baada ya kuugua ghafla. Taarifa rasmi iliyotolewa na familia yake pamoja na uongozi wa bunge imeeleza kuwa Mheshimiwa Ndugai alilazwa kwa ajili ya uchunguzi na matibabu baada ya hali yake ya kiafya kubadilika ghafla siku chache zilizopita. Hata hivyo, licha ya juhudi za madaktari, aliaga dunia leo asubuhi na taarifa za mazishi zitatolewa baada ya mashauriano ya familia na serikali. Mheshimiwa Job Ndugai ambaye alizaliwa tarehe 22 Januari 1960 alikuwa ni mmoja wa wanasiasa wakongwe waliotoa mchango mkubwa katika uongozi na uimarishaji wa demokrasia nchini Tanzania. Safari yake ya kisiasa ni ndefu na yenye historia ya kujivunia, ikianzia katika nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na hatimaye kufikia kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliteuliwa kuwa spika wa bunge tarehe 17 Novemba 2015, nafasi aliyohudumu kwa miaka 6 hadi Januari 6, 2022 alipojiuzulu mwenyewe kwa sababu ambazo hazikuelezwa kwa kina, lakini aliendelea kuheshimiwa kama kiongozi mwenye mchango mkubwa kwa taifa. Baada ya kujiuzulu, aliendelea kuwa mbunge wa Kongwa, jimbo ambalo amelitumikia kwa miaka mingi kwa bidii, uadilifu na kujitoa kwa wananchi wake. Mwaka huu wa 2025, licha ya kuwa na changamoto za kiafya, Mheshimiwa Ndugai alichukua tena fomu ya kugombea ubunge kupitia CCM na aliibuka mshindi kwenye kura za maoni kwa kupata kura 5690, hatua iliyothibitisha kwamba bado alikuwa na mvuto na kuungwa mkono kwa kiasi kikubwa na wananchi wa Kongwa. Wananchi walionyesha imani kubwa kwake kutokana na kazi kubwa aliyoifanya katika kuwaletea maendeleo na kuwasemea bungeni. Kama spika wa bunge, Ndugai alikumbukwa kwa msimamo wake thabiti katika kusimamia nidhamu na uendeshaji wa shughuli za bunge kwa mujibu wa katiba na kanuni za bunge. Aliweka historia ya kuwa spika wa kwanza katika historia ya Tanzania aliyechaguliwa kutoka ndani ya bunge kwa kura nyingi na aliyesimamia vipindi muhimu vya kihistoria ikiwemo kipindi cha mageuzi makubwa ya kiuchumi na kisiasa. Wanasiasa, viongozi wa dini, wananchi na wadau mbalimbali wa siasa wameendelea kutoa salamu za rambirambi na kuenzi mchango wa Ndugai kwa taifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa kutoa salamu rasmi za rambirambi na kuelekeza taratibu za heshima za kitaifa kwa heshima ya kiongozi huyo. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Bashasha TV na kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Bashasha TV au Bashasha Media kwa habari zaidi, matukio ya kitaifa na taarifa za kina kila siku.